Tutakubaliana hapa, Tanzania tuna matatizo ya magolikipa. Leo hii nani kocha wa timu ya taifa magolikipa anajua magolikipa wake wetu kwenye ligi wanapata training za aina gani? Wanapata kweli training proper? Kwa nini hili tatizo haliishi? Ndio maana nikasema mwanzo, performance ambayo wanaitoa uwanjani ndani ya dakika 90, makocha wetu wanapaswa kuijua hiyo performance imetengenezwa vipi. Kwa sababu ukienda kwenye field kule ambako wachezaji wana train, ukienda wachezaji ambako wanaanza kuandaliwa kwa ajili ya mechi, wewe kama mwalimu unapata picha halisi ya huyu mchezaji anavyoandaliwa, atakuja kweli kutusaidia. Leo hii hapa tunazungumza kila siku eneo la goalkeeping linatusumbua na nini, lakini kiuhalisia nani anayewajua hawa wachezaji huko kwenye club zao wanapata training za aina gani? Je, bado wako kwenye tradition au wako kwenye modern ways za magolikipa wanapofundishwa? Leo hii ni aibu, goalkeeper wa timu ya taifa bado footwork kwake ni mtihani. Anatusaidia sawa Yakubu, lakini footwork bado kwake ni mtihani. Sasa huwezi kwa mnakaa mnamlaumu Yakubu tu, ah bwana footwork yake huyo goalkeeper mbovu bwana.
Yes.
Mnajua mazoezini anapewa training za aina gani? Mazoezi anayopewa ya aina gani kwenye uwanja wa mazoezi? Usipoyajua hayo, utarudi kila siku unasema tuna tatizo la magolikipa, tuna matatizo ya washambuliaji. Umeshaenda mazoezini ukawaona wanapewa training za aina gani? Pengine kwenda kwako wewe mazoezini inaweza kusaidia ukawashauri kwamba jamani, aina ya drills mnazowapa hizo wabadilishieni. Kwa sababu nitakupa mfano. Sisi kuna vitu makocha huwa hawafundishwi darasani. Kwa mfano, kocha afundishwi mchezaji anatakiwa kupiga kichwa kwa staili ipi. Ila mwalimu wewe unatakiwa kwenda mazoezini ubuni. Ukishajua timu yako ina tatizo la kupiga vichwa, kwa hiyo kama mwalimu unajua kabisa kupiga vichwa ni tatizo la kiufundi, kwa mwalimu utaandaa drill yako, utabuni ambayo unajua itawashape wachezaji wako waweze kuwa wazuri kwenye mipira ya vichwa. Hivyo ni vitu ambavyo mwalimu unavibuni. Sasa unajuaje kama hili ni tatizo kwenye timu yako? Lazima ujue hawa wanakuandaliwa wanakotoka huko pakoje.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri timu yetu ya taifa ina nafasi ya kufanya mabadiliko na tukafanya wonders kwenye michuano mikubwa inayokuja ya AFCON mwezi Disemba mwaka huu, lakini ni kama tukianza mikakati mapema, otherwise tutaenda kama kawaida kula tende kule basi.